Kupewa sifa, wastahili e Yesu Kristo, wastahili kuinuliwa Bwana wa majeshi. Hakuna aliye kama na wewe Bwana wetu, hakuna aliye kama na wewe.
Karibu mama katika maombi.
Njoo sasa Bwana, ukaribia mahali hapa. Tunakuita Yesu, karibia mkutano mzima, nyesha mvua yako ya baraka. Mimina roho wako ndani ya mkutano, kwa roho zenye zimeshuka, zimefunguliwa Bwana, ziko wazi kwa lile umeandaa. Ndiyo siku ya leo, njoo tuko tayari yawe, uonekane kama na vita. Ni wakati wa kuachia roho wako, anene mema ya mkutano wako. Sema nasi Bwana, sema na mkutano wako, sema na wajakazi na watumishi. Toka hapa Bwana, tunakuhitaji. Njoo sasa, tunakuita Bwana, tunakuita, njoo karibia kila mmoja wetu. Asante Baba, tunahitaji uwepo wako mahali hapa, tunakuhitaji, usingali nyamaza kimya cha mkutano wako. Njoo sasa, ni wakati wa kutujia, tujie Ebeneza, tujie Mungu. Asante Mungu wetu.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
I'm from Kent.
Yes, bwanangu alikuya mbele akaanza tafuta makao haitaipata.
My husband was here before looking for a house.
Yes, tuko watu kenda, ishafika kwanza wa saba, bakia wengine watatu, lakini nao watakuya.
We are 9 of us. 7 of us are here.
Amen.
3 of them still up there.
Sasa nashukuru sana kwa sababu
We thank all of you for accepting us and receiving us.
Jina yangu Vumilia.
My name is Vumilia.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anaitwa Vumilia.
Her name is Vumilia.
Basi hata tuwasalimu. Oh, okay. Kuna mwingine ambaye wiki mbili hatujamuona. Hebu mpe mic naye atuambie alikuwa wapi. Watu wanachelewa sana, sijui ni nini. Hebu tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nawapenda sana kanisa.
I love you, church.
Amen.
Mimi nilikuwa nimepata matatizo kidogo ya magonjwa.
I was not feeling well.
Baadaye mtoto wangu na yeye akajifungua, na ndio maana mlikuwa mnaniona huko kanisani.
Also, my daughter delivered.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Yesu asifiwe tena.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa sababu wagonjwa wamepona na umepata tena baraka ya kupata mjukuu. Mungu akubariki sana.
Thank God for getting a grandchild.
Na tunataka wakati watu mnapokuwa wagonjwa mnatoa ripoti, mnasema jamani, sisi tunakuwa na matatizo 1 2 3, kwa sababu mchungaji afahamu.
Everyone is healed and they are healed.
Kwa sababu watu wengi labda mnaweza mkalaumu yeye siye Mungu, atakajua kila mtu anakaa wapi bila kusema, au ni nani amepatwa na shida bila kusema.
Also, we request.
Sisi hapa tumekuwa familia, lazima tujuliane hali. Bwana Yesu asifiwe sana.
So,
Bwana Yesu asifiwe sana.
amen.
Basi tusimame kanisa.
Let's be standing.
Tusimame, tusimame tafadhali. Tusimame tutoe baridi. Mke. Nani dada, njoo hapa hebu uimbe wimbo wa wokovu. Tafadhali haraka haraka njoo uimbe wokovu hapa, tuchangamke haraka haraka. Tusimame, nasema aliye mgonjwa na akae chini. Yule ambaye anamwambia Mungu mimi ni mgonjwa akae chini. Yule ambaye anamwambia Mungu mimi ni mgonjwa akae chini.
If you're not feeling well, it's going to sit down.
Lakini kama Mungu amekupa uzima mchana wa leo, ungeweza kusimama kwa heshima ya Mungu.
If you're alive and strong, that means you're standing.
Usikae chini tafadhali, leo ni siku yetu ya kumwabudu Mungu, acha tumpe Mungu heshima na utukufu.
It's our day to praise our God.
Leta, leta, leta wimbo, leta wimbo, leta wimbo tafadhali.
Twende na wimbo 24. E Mungu mwenyewe.
Kweli nakuamini sana, maneno yako yote
Yangu yanahitajika kubadilika.
Let your actions be transformed.
Masemi yako yanahitajika kubadilika.
Let your speech change.
Tabia na mienendo yako yanahitajika kubadilika.
Your behaviors must change.
Kupata wokovu ni bure,
To receive salvation is free, but to live in salvation, my friend, you must, it's costly.
lakini kuishi ndani ya wokovu inahitajika gharama.
It's costly.
Sisi sote tunaweza anguka hapa chini tukamwomba Mungu tusamehe kwa yale ambayo tumeyafanya, hatutayarudilia tena, na Mungu anatusamehe.
All of us can fall down here and pray for forgiveness for what we have done. We can't repeat it again. And God is going to forgive us.
Lakini kuishi katika wokovu ndio inakuwa changamoto.
But to live in salvation, it's a challenge.
Kuna mtu anaweza okoka leo akaanza vizuri, lakini kwa sababu katika kuokoka sio tu katika hali ya kufurahia, kuna vishawishi na majaribu ambayo utakutana nayo.
You can be saved today and to start well. But because in your journey of salvation, it's not just being happy. There are so many temptations.
Kuna sheria ambazo zinakuhitaji wewe ambao uliokoka na kumpokea Yesu Kristo, unaishi kufuatana na neno la Mungu.
There are laws you must follow. You who is saved and you have accepted Christ as your Savior, you must follow the word of God.
Ukiona bado unaokoka na ufuatane na neno la Mungu, wewe haujaokoka, kwa sababu kila anayeokoka anaitafuta kwanza neno la Mungu ni nani, anaishi kufuatana na neno la Mungu.
If you see yourself being born again, you're not following the word of God, you are not saved. Because everyone who is saved, they must follow the word of God accordingly. They are living according to the word of God.
Hautaishi kufuatana na hali ya kidunia.
You can't live according to the world.
Ndio maana nakwambia katika kitabu, msomaji anifungulie kitabu,
That's what it's telling you. Open, please, the Bible.
msomaji yoyote kama atajisikia,
Anyone can open for us the Bible?
nisomee Wakorintho
Read for me
Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17.
2 Corinthians chapter 3 and verse 17.
Tusikie mtu ambaye anayemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Someone who is saved to read for us, please. Chapter 3.
Sura ya 5
Sura ya 5 Wakorintho wa pili
mstari wa 17.
mstari wa 17, Biblia inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa nje ya Kristo.
This someone was outside Christ.
Ni mtu ambaye alikuwa anafanya mambo ya kufurahisha dunia.
Someone was doing things to impress the world.
Ni mtu ambaye alikuwa anapenda kusikiliza maneno ya Kristo.
He was not hearing things of Christ.
Ni mtu ambaye alikuwa ni mgomvi.
Someone who was a troublemaker.
Ni mtu ambaye alikuwa ni mchonganishi.
Someone was the trouble cause.
Ni mtu ambaye alikuwa akichukua mimba anaitoa.
He was someone who was aborting, doing abortion.
Lakini kipindi alipopokea Yesu Kristo hakakubali kuyaacha.
But when they received Christ, they accepted and they changed.
Ukiona umempokea Yesu Kristo na hujakubali kubadilika,
If you see your accepted Christ, and you have not accepted to be transformed, you are not just saved, man.
bado haujaokoka. Kwa sababu neno la Mungu linasema mtu akiwa ndani ya Kristo, huyu ni mtu ambaye alikiri kwa kinywa chake akasema, kuanzia leo Yesu Kristo, nimekubali wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na yale yote niliyoyafanya ninaomba unisamehe, ninataka niwe kiumbe kipya maishani mwangu.
Because the Bible says, if you are in Christ, it is a person who has confessed the mouth. Said, from today henceforth, I have received you. I have received you as Lord and my Savior. And whatever I was doing before, please forgive me. I want to be a new creature.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Je, kanisa nzima hapa sisi sote ni kiumbe kipya?
Church here, are we new creatures?
Napenda niulize kanisa, sisi sote hapa ni kiumbe kipya mbele za Mungu?
I'm asking the church. Are we really new creatures here?
Bwana Yesu atuhurumie.
May God have mercy on us.
Bwana Yesu atuhurumie.
May God have mercy on us.
Hakuna mtu ambaye ni kiumbe kipya,
None of us is renewed already.
kwa sababu sisi sote tunazidi kuishi katika dhambi.
Because we are living in a sinful life.
Kija hapa nikisimama kama jinsi nilivyo, najiona kama nimeokoka, lakini ndani yangu mwenyewe ninajijua hapa ninadanganya watu.
When I stand here as the way I am, I see myself as being born again. But inside me, I know what's going on. I'm lying to people, man.
Mtu anaweza kasimama hapa akaimbisha.
Someone can stand here and sing.
Watu wa praise wanaweza kusimama hapa wakafanya yote ambayo anayofanya, lakini ndani yao kila mtu anajijua, hapa mimi sijaokoka.
President can stand here and to do whatever they always do. But in their heart, they know, for me, I'm lying on.
Ndugu yangu, ukikubali kuokoka,
If you have accepted Christ,
bali kuachana na mambo ya dunia.
accept to leave the world.
Kila mtu aliyempokea Kristo
Everyone who took Christ, they Must be transformed.
alikubali kubadilika. Unasubiria nini wewe ubadilike?
What are you waiting for you to change?
Unasubiria sauti ya nani ndio ubadilike?
Which voice are you waiting for?
Wewe unasubiria mpaka Mungu mwenyewe umuone katika macho.
You're waiting to see God with your own eyes.
Wakati unaosalia ni mdogo sana.
The remaining time, it's very short.
Pokea Yesu Kristo na ukubali.
Accept Christ as your Savior.
Usikubali kufurahisha mwanadamu.
Don't accept to impress people.
Usiishi maisha ya kumdanganya mchungaji wako.
Don't live a life of impressing the pastor.
Unakuja hapo unasema mimi nimeokoka.
You say, I'm here, I'm born again.
Kwa sababu Pastor Mana hana macho kuona kiroho.
Because Pastor Mani cannot see me.
Na mimi sina macho ya kuona kiroho.
And myself too, I can't see you.
Lakini tutakukubali usimame katika madhabahu.
But you're going to allow him to stand here and lead to us.
Lakini Mungu mwenyewe anakuona.
But God knows you better.
Tangu ulipookoka,
When you received Christ,
matendo gani ambayo wewe unayafanya?
what are you doing? What have you been doing?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Matendo yako gani ambayo yanayafanya watu walio nje wakubali kuja kwa Yesu?
What are you doing for people who are in the world for them to see?
Neno la Mungu linasema watu wayaonapo matendo yenu, kuna tabia ambazo zinapaswa zionekane.
The Bible says, when people see your actions, your deeds must be seen.
Kama wewe ni mtu ambaye uliyempokea Kristo, haina haja ya kuonesha mbele za watu.
If you have accepted Christ, you don't have to impress.
Roho wa Mungu atakaposhuka kunena na wewe na kukuonyesha, kuna njia ambazo zitaonekana.
When the Holy Spirit comes upon you, there are things you're going to see.
Kuna watu ambao watasema, kupitia huyu jengo, kwa jinsi ninavyomuona, nitakubali kuokoka kwa sababu matendo anayoonyesha yanaendana na kusudi.
People are going to mention through Jengo. As the way I see him, I can come to Christ. Because his actions, they are following what Christ is supposed to do.
Wewe ni matendo gani ambayo unayafanya yameleta wengine kwa Kristo?
What are you doing that brought others to Christ?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Taa yako wewe inaonyesha katika giza, ama taa yako wewe bado inaona?
Is your light shining in the dark or in the light?
Kila mtu aliyempokea Yesu Kristo kuna taa ambayo inakaa.
Anyone who has Christ, there's a light that shines.
Akipita mahali watu watasema haina haja ya kujipendekeza.
When they pass somewhere, people will say, you don't have to impress people.
Ukiwa unatembea na neno la Mungu, mahali ambapo tutakapokuwa, watu watasema tu huyu ni mtumishi wa Mungu.
When you're walking with the Word of God, wherever you be, people will say, this one, he is a servant of God.
Wakati wa Petro hakuongea katika watu kwa kuambia ati mimi nilikuwa natembea na Kristo, mimi nilikuwa ninaongea na Kristo.
The times of Peter, he spoke before people. He didn't impress that he was walking with Christ. He didn't impress that he was walking with Christ.
Walipomuona jinsi anavyotembea, jinsi anavyosema, wakasema hapana, huyu mtu alikuwa mmoja wao.
But the way he was walking, the way he was saying, we said, this guy, he was with Christ home.
Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi wewe umeshaambiliwa hivi?
Praise the Lord. How many times have they said you're born again?
Watu wanazungumzia kukuongelea vibaya.
What do you talk about?
Watu wengine wanasema hapana, ni mtumishi wa Mungu.
So people are saying about you, this guy belongs to God.
Je, wewe umeongelewa?
Are you? Are you the person that you can be testifying good things?
Ama wewe tu kuna watu kifurahia sana?
When people impress you,
Wewe ni ule mshirika wa kusikia tu Jumapili ikifika twende kanisani.
you're a believer, every Sunday you come to church.
Maana hauna budi ya kuchunguza maisha yako ya Mungu ya kuacha.
And you can't even make your life well with God.
Ukiona kuishi kuitwa mtu ambaye ameokoka ni kuishi katika maisha ya kumpatia Mungu utukufu.
Christ-like. To be called a Christian, you must live a life to glorify God.
Ukiona maisha yako wewe hayana nafasi mbele za Mungu,
If you see your life, it's not having a chance before God.
shakia maisha yako,
Please, you should be doubting your life.
shakia wokovu.
You should be doubting your salvation.
Ukiwa na muda mwingi ambao umepoteza hapa kanisani,
If you have been wasting time in the church, every time you come here, but God don't know you, because of what?
kila siku nafika hapa, lakini Mungu atakujua. Kwa sababu ya nini? Amesema sio kila mtu ambaye aliyeniita.
Because not everyone who is called.
Kuna wengine ambao watasema, Bwana, katika jina lako tulitoa mapepo.
There's some will be saying, Lord, Lord, in your name we cast out demons.
Hawa walikuwa Wakristo kama wewe, walikuwa Wakristo kama mimi, lakini Bwana, kwa sababu hawakuishi kufuatana na lengo la Mungu, akasema siwajui.
They were Christians like you. They were Christians like me. But because God, they didn't live according to the word of God. He said, I don't know you.
Wewe kipindi hiki kikufikia, muda ambao umepoteza hapa katika praise, kila Sunday wapi na wapi, sema wapi na wapi, jiulize wewe uko wapi?
And when it comes to you, the time you've wasted in praise and worship. And on Sunday say, where and where? Wapi na where are you? When you say, where are you?
Utabakia? No.
You remain, you remain.
Shida sio kubakia, shida ni kujiuliza mimi, je, nitabakia?
It's not to go back here. The question is, am I going to remain when Christ comes?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati mwingine wakuu wakiimba hapa, hata waliambia mke wangu,
Sometimes when they're singing, sometimes he tells his wife,
utabakia, utabakia wewe, wewe.
you will remain, you remain, where and where? That's what it says.
Tunakutana hapa kuna jaa watu.
People are coming.
Kwa kupenda tu kumfurahisha mtu.
Because if you're saved, it's because you want to impress people.
Kazi ni kwetu sisi sote.
It's up to us to work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unapokubali kuokoka ndugu,
When you accept to be saved, be saved that people get wondering what's going on.
okoka mpaka watu washangae. Basi wokovu.
Salvation.
Kuna kipindi fulani mimi
There are some days before myself,
Kabla sijampokea Yesu kweli kweli,
Before I received Christ fully,
hakuna siku ambayo nilikuwa natarajia kama ninaweza kusimama katika madhabahu.
I never thought I'd be standing here and preach and leading.
Hakuna siku. Na hata jinsi nilivyokuwa Kakuma, hata ile kuambiwa tu mtu fulani omba, sikuwa nategemea.
Even when I was in Kakuma, I said, brother, pray. I never wanted.
Lakini nilipofika hapa mwaka wa 2015 Disemba,
When I came to Australia in 2015 in December, and when I accepted Christ,
unajua ukikubali kuokoka, Mungu mwenyewe anakufunulia.
God revealed it to you personally.
Nilianza kusoma tu Biblia kwa
I read the Bible by myself,
nikaanza kujisikia mimi mwenyewe naanza kumsogelea Mungu.
and I feel like I'm coming here to God.
Mahali ambapo nilikuwa ninaishi, na John nilizwe, kulikuwa kanisa tu ya wazungu.
Where I was living, John knows, we are going to our Australian church, and I told God, I want to serve you.
Nikamwambia Mungu, nataka nikukutumikie. Na nikikutumikia, nataka wewe mwenyewe unitumikishe kama utakavyo.
And I want to serve you. I want you to use me as the way you want.
Nilipofika hapa, nilianza kuona mabadiliko.
When I went there, things changed.
Siku ya kwanza nilipoanza kupewa nafasi ya kuhubiri, nilianza kutetemeka.
The first day I was given a chance to preach, I was shaking, shaking, shaking.
Nikasema Bwana, lakini ni kama wewe ndio mwenyewe umenituma.
But I said to God, you don't want to send me.
Mapenzi yako yatimie katika maisha.
Let your will take place in this altar.
Lakini kama ni wewe, jioneshe katika maisha yangu.
But if it's you, reveal yourself in my life, God.
Kwamba ninavyojiona kila siku.
The way I see myself every day, I see other youth what they're doing.
Nikiangalia hata vijana wengine wanavyofanya, sio kwamba mimi siwezi kufanya.
It's not because they can't do it, but the things that you receive Christ, God honors you.
Lakini kuna vitu ukimpokea Yesu Kristo, kuna heshima fulani ambayo Mungu anakupatia. Kuna vitu ambavyo hautavifanya.
There are things you can't do.
Yeye anaweza kufanya, Jengo anaweza kufanya.
Jacob might do things.
Lakini kwa sababu naona nikifanya hiki, kuna mahali ambapo nitachafua image.
But you see, when I do this one, there is an image I'm going to destroy somewhere.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hakuna kitu ambacho kinaweza nishinda mimi kuwekwa zile manywele.
There's nothing I can't do. I can even kill my hair.
Leo hapa
You can dye your hair.
wala mastaili zinazotaka, lakini huwa ninajiona.
I can put on the stars. But I can see myself.
Nasema kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu.
What God has put in me.
Nikipenda nikuwe kama wale, nitatoka katika uwepo wa Mungu.
If I want to be like them, things are going to move from me.
Mara nitasimama hivi.
And things are going to change.
Ndio maana niliwaambia kuokoka ni kukubali kubadilika.
As I told you, to be saved it is to accept to be transformed.
Kuna wokovu usipokuwa na mabadiliko.
There's no salvation without being transformed.
Ndio maana kuna watu ambao tunaona wakiokoka leo, kesho tena tunaona wameanguka.
We see what when they said today, tomorrow again they fall, the backslide.
Wanyakwaya wako hapa.
Our choir singers here, they say they're saved.
Mtu ambaye anasema ameokoka. Kuna nafasi nyingine ambayo niliwahi kwenda
I went somewhere
ambapo wanyakwaya
and there were some singers,
ni watu ambao wamempatia Yesu Kristo maisha kwanza.
and they have given their life to Christ.
Tukienda kwenye masherehe, napenda wanyakwaya mnisikie.
When you go to this party, party after party,
Wakiwa hapa wanajifanya ni watakatifu,
when they're here, here they look very holy in the church, very saved, spirit filled.
wanajifanya wana uwepo wa Mungu, wanavaa manguo ya kujisitiri.
The clothes they're putting on very holy.
Wakiwa kwenye masherehe, mtu ambaye amesimama katika haya madhabahu ni mtu anayesema Bwana Yesu asifiwe.
When they go to party after party, the one who stands here, someone will say, praise the Lord.
Akiwa kule nje, nguo anayoivaa, kuna wakati mwingine huwa nikiangalia namwambia mke wangu, huyu Jumapili ataenda kusema Bwana Yesu asifiwe.
When they go to party after party, what they put on, sometimes this one on Sunday, they go to say, praise the Lord.
Pasula inaanzia hapa mpaka inashuka hapa.
And their sleeve starts from the beginning to the end.
Nikamwambia mke wangu, ingelikuwa mimi ni kiongozi wa kwaya, hii kwaya ingekuwa tu na mwimbaji mmoja ambaye amesimama katika hali na kweli kumwabudu Mungu, kwa sababu kuna vitu vingine vimetoweka katika madhabahu, kwa sababu madhabahu yanachafuliwa, hakuna tena uwepo wa Mungu.
If I was a choir leader, oh, this choir only one. The one who stands with Christ in truth, the one who serves the Lord. There's some things they're doing here in the altar because they're destroying the altar. There's no presence of God anymore.
Kuna watu ambao wanatamani kuja kanisani, lakini wakiwaona nyinyi wanasema hapana, wale ndio wanajiita wacha Mungu.
Some want to come to church. When they see you, I can't go there. This one, the one they say they're born again.
Sasa tutaenda kufanya nini huko?
What are we going there?
Kama huyu ndio mtu ambaye amempokea Yesu, matendo yake yako hivi, kuvaa kwake kuko hivi, tabia na mienendo yake yako hivi, nafikiria mtu wa nje atakuja hapa.
If this one is born again, their acts are like this. They dress like this. Their acts are like this. I see person outside. You think they're going to come here?
Kitu cha kushangaza ni kwamba walio nje wanatamani kuja ndani na walio ndani wanatamani kwenda nje.
But what they're wondering is, the ones in the world, they want to come inside the church. And the ones inside, they want to go outside.
Ndivyo ilivyo.
That's what is going on today.
Sisi Wakristo ambao tunajiita Wakristo, tunapoona mambo ya ulimwengu tunaenda,
We Christians today, but this is the world we follow.
tukiona hili limetokea tunaenda.
This one is coming out. The trending, we trend.
Yule ambaye yuko nje yuko anaangalia niende wapi.
The ones outside, they're wondering. I said, where should I go?
Kama ule ndio kiongozi wa baba, matendo anayofanya yanifanye mimi nipate nafasi na mimi napenda niende pokee Roho wa Kristo.
It is not the leader of the men. What is doing? I don't even fit to be there. I say that I want to go there too. To receive this Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord have mercy on us.
Ungali umeokoka.
You still born again?
Kama wewe bado ungali moto baridi.
Maybe you are lukewarm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
May God have mercy on us.
Basi msomaji tena nitakuomba nisomee Mathayo sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 16.
Read for me Matthew chapter 3, verse 14 to 16.
Watu ambao wamempokea Yesu Kristo taa zao zinaonyesha kila mahali.
Those ones who are born again, their light shines.
Haina budi ya kujionyesha wewe umeokoka.
You don't have to impress or to show off.
Wewe mwenyewe tu watu wataanza kushuhudia matendo yako.
Don't have to show off. People testify your goodness.
Tusomee Mathayo sura ya 5 kama sijakosea.
Matthew
Sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 16.
chapter 5, verse 14 to 16.
Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 14, Biblia inasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Ndio. Ndio. Huyu anayeongelewa hapa ni mtu ambaye amemkabidhi Yesu Kristo maisha.
This is the person who is born again.
Twende mtumishi wa Mungu.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala mtu hawashi taa na kuiweka chini ya pishi,
Ndio. Ndio. Taa ya Mkristo
The light of a Christian
haikai eti imekaa hivi.
is not put on the bed.
Unapookoka kikamilifu, taa yako itaangaza kila mahali.
When you are saved, your light is going to shine everywhere.
Katika giza inaangaza.
In darkness, it's going to shine.
Watu wa nje wataiona.
People in the world are going to see.
Hii sio taa ya kawaida tunayoiona.
It's not the normal light you see.
Ni matendo yako, ni tabia zako, ni masemi yako, jinsi gani unavyoishi na watu, jinsi gani unavyoishi na mke wako, jinsi gani unavyofanya kazi ya Mungu.
Your actions, your behaviors, your speech, the way you live with people, the way you live with your wife, the way you serve God.
Tuendelee bwana mtumishi wa Mungu.
Proceed.
bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Unaona?
You see?
Ndio, tuendelee.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Rudilia tena hapo wasikie mtumishi.
Mstari wa 16 tunarudia, vivyo hivyo nuru yenu na iangae mbele za watu wote,
Ndio. Hii inayosemekana hapa haitakwenda kuangaa katika punda.
What you're hearing here, it can't shine with a donkey.
Haitakwenda kuangaa katika nguruwe.
It can't shine on the pig.
Nuru yenu na iangaze.
Your light may shine
Iangaze kwa John.
to John, to the servant here, to servant to the other one.
Iangaze kwa mtumishi. Iangaze kwa yule. Kila mtu ambaye anayesema ameokoka.
Whoever says they're born again,
Kila mtu ambaye anasema hajaokoka.
whoever says they're not born again,
Kwa sababu wewe umeokoka kikamilifu, nuru yako itaonekana kila mahali.
because you're saved fully, your light is going to shine everywhere.
Amesema na matendo aje mtumishi.
wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Kuna watu wengine watamtukuza Mungu wanapoona matendo yako.
People are going to praise God when they see your actions.
Haina budi ya kuwahubiria, haina budi ya kuumiza kichwa.
You don't have to preach to them. Don't have to harden their heads.
Kitakachowafanya wao
For them to praise the Lord, to praise the God, to see your action, they're going to praise God.
waache kumsifu Mungu wanapoona matendo yako, jinsi unavyoishi katika community,
The way you live,
jinsi unavyoishi na jirani yako, jinsi unavyoishi na mke wako, jinsi unavyofanya kazi ya Mungu ndani ya kanisa.
the way you live with your neighbor, the way you're going to live with your wife, the way you walk and serve God in the church.
Watu watakapoanza kuyaona wataanza kumsifu Bwana.
People are going to see your actions. They're going to praise God.
Sio mimi ndo nimesema.
It's not me saying.
Hawajasema ati mimi ndo nimesema watamsifu.
It's not me saying.
Neno la Mungu ndo limesema watu wayaonapo.
It is the word of God saying. People are going to see the actions
Hawajasema ati watu watakaposikia.
when they hear.
Wanasema watu wayaonapo.
People, when they see.
Maana kuna Mkristo watu watakuwa wanamtazama.
The Christian people are going to see.
Mtumishi John Mambo ameokoka.
John Mambo is saved.
Ni matendo gani ambayo tunayaona kwake katika kutembea, katika kuongea, katika kufanya kazi ya Mungu?
What is he doing in his walk, in his speech? As the way he serves God.
Watu wanasema twende pale
We're going to say, let's go there.
tumsifu Bwana na sisi.
Let's go praise God there.
Matendo yako wewe yanaonyesha.
Our actions are showing.
Amen.
Amen.
Matendo ya wangapi ambayo yanaonyesha wengine wanamsifu Bwana?
How many of us, our actions speak louder than us?
Haleluya.
Kama una uhakika wewe, pandisha kidole tukuone.
If you're sure your action speaks louder than salvation.
Wewe ambaye uko hapa, ambaye umempokea Kristo, kwa sisi sote tuko hapa tumempokea.
If you're here
Ni nani ambaye hajampokea Kristo?
and you're saved, who is not saved yet?
Nani ambaye hajampokea Kristo?
Who is not saved yet here?
Sisi sote tumempokea Kristo, lakini matendo yetu yanaonyesha ya kwamba tumempokea Kristo.
All of us are saved, as you said. But our actions are speaking That you have accepted Christ.
Lakini sisi sote tuko kanisani.
And you're in the church.
Kuwa kanisani haijakufanya umeokoka.
To be in the church doesn't make you saved.
Unaweza kaa kanisani miaka na miaka, lakini huo sio wokovu.
You can be in the church for years, but you're not born again.
Kuhubiri kama jinsi ninavyohubiri hapa haijanifanya mimi kuonekana nimeokoka.
If you preach like that, preach, doesn't make me to be born again.
Kuitwa mzee wa kanisa, kuitwa mtu yoyote yule, kufanya kuonekana umeokoka.
To be called a church elder, to be called any name, doesn't make you be saved.
Kuokoka ni kumkabidhi Yesu Kristo aongoze maisha yako.
To be saved is to give Christ your life to lead you.
Sio tu kuokoka tu nimeokoka.
It's not just
Maana unamwambia Bwana, nimekukabidhi maisha yangu, niongoze, nitumikishe kama utakavyo.
saying, Lord, I've given you my life. Lead me. Use me as what you want.
Sio umeokoka unaambiliwa kuvaa suruali ni dhambi.
Not because you're born again. But to put on pants is a sin.
Hapana.
Ah, no, no.
Haujaokoka.
No, you're born again, man.
Ukiona bado unakataa hujaokoka.
If you're still refusing, something is wrong.
Mtu anayeokoka anaongozwa na neno la Mungu.
Someone who is born again, they read by the Bible.
Haina haja mchungaji akuhubirie.
But that's the pastor to preach at you.
Haina haja kusema oh, mimi ni dhambi.
I'm sinning and all this.
Ukiwa umeokoka, kuna roho ambayo itakuwa na wewe.
If you're born again, the Spirit is going to lead you.
Haitakuhitaji mchungaji aulize kichwa.
We don't need the pastor to speak a lot.
Kuna vitu vingine niliviacha sikuhitajika mpaka nihubiriwe.
So many things have stopped. I was not supposed, it did not take to be preached for.
Mimi mwenyewe nilipoona tu nikasema mtu ambaye nimemkabidhi maisha yangu
When I just saw these things, this guy I've given my life to
ni mtu anataka nikuwa mtu wa aina hii.
is someone who looks like this.
Nikasema hii njia mimi nimeiacha, hii nayo nimeiacha, hii nayo nimeiacha.
I said, this way I can follow. This one I can stop. This one I can stop.
Nikasema Bwana, nitafuata hii, na mpaka kwa sasa ninasimamia hiyo.
I said, God, I'm going to follow this one. Until today, I'm following that way.
Kuna mtu mwingine akiniona asha kuniambia, mbona wewe unajifanya fanya kama mzee sana?
Someone see me and told me, why you look so old?
Nikamwambia njia niliyoichagua mimi ninaendana naye.
Old style. The way I follow, that's the way I'm following.
Ile ingine ya kwenda hivi
The way to make shortcuts.
mimi kwa sababu najua maisha yangu
Ah, not me, man. Because I know my life.
kuna kitu ambacho nitakwenda kuulizwa.
This is what I'm going to be asked.
Nilikuweka katika kanisa ya Wesley.
I put you in Wesley Methodist Church.
Ulihubiri nini Kristo?
What did you preach, Pastor?
Ulisema nini?
What did you say?
Wewe ni mtu ambao ulipokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha.
You took Christ as your Savior.
Bali kuona kanisa langu limeanguka na wewe nilikuweka pale,
Why is the church falling? And I put you there.
wewe utapata nafasi ya kujibu.
Will you answer that question?
Nafikiriaga mbinguni kutakuwa screen kama hii, alafu wakuwa wanakuuliza wanakuonesha, angalia.
I think we're going to have a big screen in heaven. Ask you, that's you.
Wewe utaweza kusema hapana, na unajiona uko pale.
Will you say no and you're still there?
Kuna watu ambao wataweza kusema hapana.
Will you say no and you're still there on the screen?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tukubali kubadilika wandugu.
Let's accept to be transformed.
Hauwezi ukasema umeokoka.
You can't say you're saved.
Mmoja nipatie Biblia.
Someone give me a Bible.
Hauwezi ukasema umeokoka na hili neno haliko taa ya miguu yako.
You can't say you're born again. And this word is not the light of your path.
Ukisema umempenda Yesu Kristo
If you say you love Christ
na wewe ushiki maneno ya Mungu,
and you don't adhere to the word of God,
kama unawezekana kukaa nyumbani, wewe kaa, kwa sababu kuna muda ambao utaupoteza bure.
if it is to stay home, stay home. There's a time you're going to waste.
Mtu yoyote ambaye ameokoka,
Whoever is saved,
mtu yoyote ambaye amempokea Roho Mtakatifu bila kuangalia nyuma na mbele, anaweka kwanza neno la Mungu mbele, anaishi kufuatana na neno la Mungu.
whoever has Christ in them, without looking back and front, put the word ahead. Live according to the word of God.
Ndio maana Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake, mtu akinipenda, mtu akinipenda atalishika neno langu.
That's what Christ said to the church, to his disciples. If someone loves me, he is going to know my word.
Hajasema atalisikia neno langu.
He is going to hear my word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nisomee Yohana, kwa sababu watu wengine ukihubiri bila kutoa maneno ya Biblia wanasema haya ni yako, unaongeza ongeza.
Read for me, John. Read for me, John.
Nisomee Yohana sura ya 14
John chapter 14.
mstari wa 23.
14 and verse 23.
Tunasoma maandiko kama ilivyoandikwa na Mtume Yohana Mtakatifu katika sura ya 14 mstari wa 23.
Ndio.
Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda
Ndio. Mtu akinipenda
If anyone loves me,
atalishika neno langu,
atalishika neno langu.
he's going to keep my word.
Huyu anayezungumziwa tu, huyu anayezungumziwa hapa ni mtu ambaye amemkiri Kristo.
The person being talked to here is someone who has confessed Christ.
Ni mtu ambaye amesema mimi nimeokoka, nimemkabidhi Yesu Kristo maisha yangu, nitafanyaje?
Someone who said, I'm born again. I've given my life to Christ. How am I going to live?
Sikilize jinsi Mungu anasema. Twende mtumishi.
What does Christ say?
na Baba yangu atampenda, Nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Ndio.
Amen.
Amen. Ndio maana nilikwambia ukiona wewe umeokoka na una roho wa Kristo, shakia wokovu wako.
That's what I told you. If you see yourself being saved, you don't have the Spirit of God, you should be doubting your salvation.
Anasema nasi tutakuja.
And we are going to come.
Unapookoka kuna roho fulani ambayo Mungu anaishusha, ambayo roho ni kukuongoza, ambayo roho ni kukufundisha ni njia ipi ambayo unatakikana wewe, ni tabia gani ambayo unatakikana kuyafanya, ni maneno gani ambayo yanatakikana kutoka ndani mwako, ndani ya kinywa chako.
When you are saved, the Spirit that comes upon you, the Spirit is to lead. It is to teach you which way is the right way, which actions and behavior should be, how are you supposed to speak.
Ndio huyo hapo anasema nasi tutakuja, nasi tutakuja kwako na kufanya makao.
This is the person here. He's saying we are going to come. We are going to come to you and to dwell in you.
Maana anakuja sasa kukuonesha mtumishi wa Mungu John, umekubali kunipatia maisha yangu, fanya hiki, enda katika nchi, fanya hiki, hiki usifanye, ili ufanye, enenda katika hii.
We are coming to show you, Son of God, John, have you given your life to me? Do like this. Go to this way. Do like this. Don't do this. So this you don't do. Follow this way.
Lakini ukiona wewe pokea Yesu Kristo, kuna roho ndani mwako
If you see yourself, you receive Christ. There is no spirit in your heart that is giving you, that is judging you, and that is guiding you.
inayokuonesha ama inayokuhukumu. Shakia wokovu wako.
You must doubt your faith and ask yourself,
Jiulize, ni mahali gani ambapo nimeangukia?
where have I gone wrong?
Mbona nimempokea Kristo, lakini tabia na matendo ninayoyafanya, je, yanaendana na kile ambacho nimekiamini?
I have Christ. My actions, are they really showing that I'm saved?
Watu wengi wako confused.
Most people are confused.
Kuna watu ambao walikiri tu kwa kumpokea
Some people confess to receive Christ,
na kuna watu ambao wanaishi kwa kile ambacho wamekikiri.
and those ones are living what they say.
Kanisa la leo tulimpokea Kristo, tukasema kuanzia leo tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini hatuishi ndani ya wokovu.
Our today's church, we receive Christ, and we said from today, you have Christ as our Savior, but you are not living in salvation.
Ndio maana unaona machafuko yanazidi kuwa mengi,
That's why a lot of chaos is happening.
ndio maana unaona uharibifu unazidi kuwa mwingi,
There's so much of chaos going on
kwa sababu hatuishi kufuatana na neno la Mungu.
because we're not living according to the word of God.
Tunaenda katika kila jambo kimwili, na ndio maana unakutana na kanisa, shetani analipiga vita,
We are following the trends of the world. So this is the church today. The church is being fought every day because you see that place,
kwa sababu anaona mahali pale ni mahali pangu pa kuvuna.
it's my place of harvesting. The devil is harvesting.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord.
Wangapi hapa ambao wamelishika neno la Mungu?
How many of us here that you hear the word of God?
Sitakwambia upandishe kidole, hiyo tu moyo wako utakwambia, mimi nimeokoka, nalishika neno la Mungu.
I can't take you up hand. You know your heart is going to tell you. For sure, I'm born again. I know the word of God.
Mimi nimeokoka, hapa sijalishika neno la Mungu.
I'm born again, but I've not taken heed of the word of God.
Bwana Yesu atuhurumie.
May God have mercy on us.
Katika hiyo hali tutaenda mbinguni.
In that way,
Je, mbinguni tutaingia?
are we going to heaven for sure?
Halo?
Hello?
Mbinguni tutaingia?
Are we going to heaven?
Tutaingia tukikubali kubadilika.
We are going if you accept to be transformed.
Tukikubali kuweka miili yetu kuwa hekalu.
If you accept to put our bodies as a sacrifice,
Wakristo wengi wakiwepo na wakina mama
many Christians, even women,
wana ile mazoea ya kusema ati Mungu, unajua Mungu angalii mwili,
they say God doesn't look at the flesh, the body.
Mungu tu anaangalia roho.
God looks at the heart.
Mimi niliwahi kusema
Sometimes I say,
siku ambayo nikisikia mtu anahubiri hivyo,
when I see someone preaching this,
hiyo siku mimi nitaweza kutoka kanisa, sababu naona hapo kuna udanganyifu na upotofu.
I will leave the church. Because there is a false prophecy.
Mungu anaangalia roho na mwili wako.
God is looking at your heart and your body also.
Usijidanganye kwa kusema ati Mungu tu anaangalia roho. Hakuwezi kuwa roho pasipokuwa na mwili.
Don't let yourself say, God is looking the heart and not also focusing on the flesh.
Palipo mwili wako ndipo kuna roho.
Where there is your heart, that's where God is.
Sasa wewe ukipenda kutofautisha, wewe unaenda jehanamu kirahisi.
And if you put it different, you know that you're going to hell.
Ndio maana alisema hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu.
That's what he said. Don't you know that your body is a temple of God?
Mungu hajasema hamjui kama roho yako. Anajua roho yake atinayo.
God knows what in the heart.
Anasema hamjui, anakumbusha mtu
Don't you know your body temple of God?
ambaye yuko kanisani miaka mingi, akiambiliwa kuhusiana na kuhusu mwili wake, analeta excuses za mingi.
Is reminding a Christian in the church. If you're taught about your body, it gives so many excuses.
Mbona wewe unakuja unabadilisha kanisani?
Why are you coming with very tight clothes like this?
Mbona basi unapenda kuhukumu? No, sio kuhukumu.
You judging people. Why judging people?
Neno la Mungu linasema hivi, mtaijua
The Bible says,
Itaumiza, itafurahisha, lakini utaongelewa.
Even if it's going to be hurting, it's going to be making happy, but you must hear.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama mimi niliwaambia sitakuja kuhubiri mambo ya kufurahisha.
That's what I say. I can't come to impress you. I said that at the beginning.
Mara nyingi huwa ninamwambia Mungu,
Sometimes, most times I tell God, give me the word.
unipatie neno. Ukiangalia mahubiri yangu yote, kuwa mkweli mbele za Mungu.
Most of my preaching,
Kuwa mkweli, huwa ninakuja kuyapewa katika ndoto.
I'm true before God. I try to be true before God. Because it comes by chance.
After okay, chukua hii, naanza kuandika.
Take this one, I start writing.
Lakini Mungu alivyokuwa mzuri, huwa anaanza kunipatia mistari ya Biblia.
And then God is so good. He gives me Bible scriptures.
Sasa anaweza kuwa nasikiliza mchungaji anahubiri, ile huwa inaendana na kila ambacho nimekuwa naandika.
I can be hearing the pastor. It follows what I have. I write.
Naweza kuwa ninawochi kwenye YouTube mahubiri, nasikia neno ambalo amelitoa inaanza kuendana na maneno yangu.
I can be watching on YouTube some preaching. I hear the word. It follows what I've been hearing in my spirit.
Nasema Mungu hapa anataka kuongea na watu.
God is saying something.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord.
Msomaji, naomba unisamee hiki kitabu.
Read for me another book.
Nisomee Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19.
Read for me 1 Corinthians chapter 6 and verse 19. 1 Corinthians chapter 6 and verse 19.
Wakorinto wa kwanza
Sit down.
Sura ya 6 mstari wa 19.
sura ya 6 mstari wa 19, Biblia inasema,
First.
Ndio.
au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe? 20 inasema.
Hapo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Kila mtu ameweza kusikia.
Everyone has heard,
Kama jinsi nilivyosema, neno la Mungu lilikuwa na uwezo ama Mungu mwenyewe
as I said, the word of God was
ya kuweza kusema hamjui mioyo yenu
it was saying, don't you know your heart?
ni hekalu takatifu.
Don't you know your body is a temple of God?
Hapa Mungu anazungumza na wanyakwaya ambao wakiwa hapa Jumapili kama ya leo, anakuja na vaa manguo nzuri,
And God is talking to the choir members that when they are here on Sunday, they are putting on good clothes,
manguo ya kujisitiri.
very holy clothes.
Ikifika kwenye sherehe unaanza kumwangalia,
When they go to party after party, say, look at the person, hey,
huyu si ndio yule?
is this the person I know?
Maana mtu anajisahau kwenye nafasi ya Mungu, lakini akiwa hapa atakavyovaa anajisitiri vizuri, lakini akiwa nje anakuwa ni mtu tofauti.
Because they forget themselves. There's a place for God. But when they're here, the way they dress, they look very well. When they're going outside, something different though.
Bwana Yesu atuhurumie wanyakwaya.
May God have mercy on us, the choir members.
Bwana Yesu atuhurumie. Kuna wengine wakiwa hapo wakina mama wengine wanakuwa vizuri, lakini wakiwa nje unakutana nguo ambayo mama anavaa.
May God have mercy on us. Some women can be here. They look good. When they're outside, you see what she's dressing on.
Mama tunajiuliza, huyu mama amechanganyikiwa na nini?
Hey, see, what's going on here? Is she okay?
Jumapili ikifika, yeye ndo wa kwanza.
On Sunday, she has mapendo.
Kuna wakati mwingine nakwambia Mungu, nimwambie tu mama uende, kwa sababu unafanya wengine wasiingie katika uwepo wa Mungu, kwa sababu wewe umekuja na machafuko na manunuzi,
Sometimes I wonder, please, I tell her to sit down sometimes. Because meeting others want to come in his presence. Because you have come with all those weaknesses with yourself.
unachafua nafasi na madhabahu.
You are going to make the altar not well for God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Chunga sana mwili wako,
Take care of your body.
usiwekee Mungu mipaka.
Don't limit God.
Na ndio shida ambao Wakristo wengi ambao wamemcha Mungu wanapenda kuwekea Mungu mipaka.
That's the issue you have with so many Christians. They are limiting God.
Hili ni la Mungu, hili ni la kwangu.
This for God, this is mine.
Mungu anaangalia roho, Mungu angalii mwili.
God is looking at the heart. He doesn't look the body.
Ili nikilivala linapendeza kwangu, lakini mbele za Mungu haupendi kuangalia hivyo.
When I put on this one, it's looking good to me. Before God, you don't want to look at that.
Chochote unachokifanya kama mcha Mungu, kabla hujaangalia mke wako na mume wako,
Whatever you do, before you look at your wife or your husband,
angalia kwanza mapenzi ya Mungu ya kwanza.
look at the will of God.
Je, yanaendana na mapenzi ya Mungu?
Is it according to the will of God?
Na kama unaona yaendani na mapenzi ya Mungu, acha.
If it doesn't follow the will of God, leave it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tukubali kuokoka na tuokoke kweli kweli.
Let's accept to be saved, and let's be saved fully.
Watu ambao wameokoka wengine, tulikuja hapa mambo ya LLCC.
Those who are saved,
Bwana Yesu asifiwe.
some of us came for LSSC.
When you're saved,
sio kila njia unayoiona ni sawa machoni pa Mungu.
not everywhere that looks good is better before God.
Mtu unapookoka unapaswa kuwe na kiasi.
When you follow God, you must have be patience enough.
Kuna mambo ya LCC ilifika hapa, kama jinsi nilivyowaambia, walio ndani wanatamani kwenda nje na walio nje wanatamani kuja ndani.
LCC came here, and the Lord told you, those who are inside, they want to step outside. Those who are inside, they want to come outside.
Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, heri mtu yule
And the Bible is saying, oh, blessed is the person who doesn't follow
asiyekwenda katika shauku wala kufanya nini.
in the company of those ones who are unrighteous.
Huyu ni Mkristo ambaye amesimama imara, akiona jambo limekuja haraka haraka, hana mtu kulikimbilia.
There's a Christian who is found. Something is coming quick. He doesn't come and grab it quicker.
Ni mtu ambaye anaanza kuchunguza, hili likoaje, hili likoaje.
Someone who takes investigation. What's going on? What is this one?
Kuna njia ionekanayo
Is there a way of looking good?
kuwa sawa nini, lakini mwisho.
But the end is not good.
Bwana Yesu atuhurumie.
May God have mercy on us.
Hawa ni Wakristo.
It's a Christians.
Mama, jambo likikuja kidogo hivi, kanisa Wakristo wote wameshakuwa haraka.
When something comes, all Christians are following them.
Kuna wengine shetani anaweka mitego ili ya kuaibisha,
Sometimes the devil gives traps to make sure that he's going to shame you, to shame your ministry.
yaibishe huduma ambayo ulionayo, kwa sababu katika kile ambacho kilikuja Marekani, kuna rafiki yangu Juma, wengine wanamjua,
Because whatever is coming. In America, I have my friend Juma.
aliniambia kuna wengine ambao walifaidika
There are some who really received the people profited from it, others cried.
na kuna wengine ambao walilia, lakini kwa wale ambao wanaenenda na Kristo, wakiangalia tu hivi wanasema bana, hili hapa.
For those ones who are going for Christ, if they look at things, it's, this one, no.
Kwa kuheshimisha Kristo na kuheshimisha kile ambacho kiko ndani mwako, unapaswa uangalie.
In the honor of Christ, and to honor what is inside you, you must look.
Sio kila njia inayokuja mtu ambaye amempokea Yesu Kristo unapaswa uiendee.
It's not everyone that looks good that you must follow.
Kuna njia ikikuja, iangalie.
It's a way that comes. Please investigate.
Kiendea hii,
In this one,
walio nje watanionaje?
people in the world, how are they going to see me?
Mimi ambaye ninajiita nimempokea Roho Mtakatifu, wakiniona pale, sio unaona watu wanakunywa pombe na wewe unaonekana pale.
Me who is saved, when they look at me, see people are they're drinking. You also go drink.
Na sio kila sherehe inayofanyika wakina mama unapaswa uonekane.
It's not every party women that you must go and be seen.
Hapana.
It's not a must.
Kuna sherehe zingine zinafanyika kwa sababu ya kumwaibisha Kristo.
There's some parties going on to shame Christ.
Unakutana sherehe iko pale, watu kuna wavuta bangi, kuna walevi, hakuna neno la Mungu linalozungumziwa pale, lakini kwa sababu wao wanapenda kuonesha makubwa na unapenda kuonekana, tayari na wao umeshakuwa mstari.
See, there's a party there. People are taking marijuana and you go there. And because you want to be seen, you also run there.
Unapaswa uangalie, nikienda pale image ya Kristo itaharibika, ama nikienda pale tunaenda kumtukuza Mungu, tunaenda kumpatia Mungu sifa, utukufu wa Mungu utaonekana mahali pale.
What's going on? Try. If I go there, what's the image of Christ there? When I go there, am I going to praise Christ? Am I to glorify Christ? Is there His glory there?
Amen.
Amen.
Sio tu kwendaenda.
Just don't just go.
Mama sana akikuwa hapa ningemtolea mfano.
My Hassan, I can give an example.
Kipindi nasema kwa sababu ni mwelekazi wangu.
I said that because she is my in-law.
Kipindi angali anafika alikuwa ni mama ambaye anapenda penda kwa masherehe.
Many times when she was still coming, when she was still a new arrival, they could go for many parties.
Man born again na mama Yesu. Man born again.
New arrivals, men born again, many parties.
Man born again. Wakati alipokuwa nyumbani alikuwa anaongea na mama yake, maana inamaanisha mamangu.
We were talking to my mom, his wife, chatting.
Maanisha mke wangu. Akaanza kusema oh, ma ine nalo vile vile vito.
Hey, mama, no, niliacha vile vitu, niona si vya maana sana.
Nalo mwana tata emo nikaenda nikarudi.
I left those stuffs.
Sema mama amerudi.
Okay. Hey, mama, she's come back.
Sio kila njia uionayo, sio kila sherehe unapaswa uonekane.
Not every party, not every single party, you must be seen there.
Kuna zingine ukialikwa unasema kwa sababu ya kuficha utukufu wa Mungu, kwa sababu ya kuficha wokovu nilio nao, usiende ukaaibike wakasema huyu si mtu ambaye ameokoka, lakini tazama kisa amekuja hapa.
There's some you can be invited. It is going to shame the glory of God. Just to make sure you don't shame the glory of God. This one is born again. Why is he here?
Unasema hapana, nimeshukuru kwa kuniita,
I thank you for calling me, but I can't come.
lakini sitakuja. Hata asirike namna gani, lakini kama umemfurahisha Mungu.
Even if they get angry, but because you glorified God, it's better.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. You find your mother is a pastor.
Mchungaji, kwa kuona familia yenu yote ni watumishi wa Mungu, kufanya wewe umeokoka.
Your whole family, they are serving God. It doesn't make you being born again.
Na hiyo ndio shida ambayo inatusumbua.
That's what is destroying us.
Ukiona wewe, mimi kama kisi mimi sasa nikisema mimi ni mchungaji, maana useme naye wangu anajihisi tayari na
Myself, I say my pastor. Also, my son who said feels they are born again.
wokovu mwenyewe.
Salvation is personal.
Kuna wakati ambao watafika mwenyewe sema nataka kumkabidhi Kristo.
Salvation is personal. I want to give my life to Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakristo wenzangu,
My fellow Christians or my brethren, let's be saved.
wa ndugu zangu, tuokoke. Muda unaosalia ni mchache sana.
The remaining time, time is going.
Usipoteze muda wako mwingi.
Don't waste your time in so many things.
Kuna watu ambao kule wataenda kuhukumiwa,
People are going to be judged,
alafu watajisikilia huruma peke yao.
and they're going to feel so sorrow in their lives.
Bwana, mimi nilifanya miaka 200 niko kanisani,
Say, God, I was in the church for 200 years.
alafu anakuambia mimi sikujui.
And God says, I don't know you, I don't know you.
Kuwa mwimbaji mzuri, ukiimba hapa sisi tumebarikiwa.
As a good singer, when we sing, hey, we're blessed.
Ukisimama kisi jengo amesimama hapo, watu wanabarikiwa.
When you stand like this guy is, the people are blessed.
Lakini kwa sababu haukuokoka, kuna utofauti wa kuitwa mcha Mungu na kuitwa Mkristo.
But if you're not saved, it is a difference of being called a servant of God and to be called a Christian.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna utofauti wa kuitwa mcha Mungu kuitwa Mkristo.
Praise the Lord. There's a difference to be called a servant of God and to be called a Christian.
Ukisoma katika kitabu cha Zaburi ya 50 mstari ule wa 5 anasema nikusanyieni wacha Mungu.
When you read Psalm 100 and verse 5, it says, bring those ones who serve me.
Hajasema nikusanyieni Wakristo wote.
Bring all believers. That doesn't say God call all Christians.
Hajasema nikusanyieni kanisa lote.
Doesn't say call all the church.
Anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu.
It says, call my servants.
Maana yake kunawezekana tuko hapa, lakini sio wote ambao ni wacha Mungu.
Because we can be here, but most of us are not servants of God.
Si kama tunakubaliana.
And not most of us are believers.
Tunawezekana sisi tuko hapa hivi, lakini sio sote ambao ni wacha Mungu.
But not of us are believers.
Kuna wengine tu ni waumini, anakuja anatoka, anajidanganya yeye mwenyewe, lakini kuna wacha Mungu ambao Mungu anaongea na wao.
Some are just church members, they come and they go. They like themselves. But those ones God is talking to.
Kuna wacha Mungu ambao Mungu mwenyewe anawajua.
And those ones God is talking to.
Anasema yule pale, yule ni wangu, hata akianguka atasimama.
Say, this one there, this one belongs to me. If anything fall, they're going to stand.
Na anajua kuna huyu hapa, haya, huyu ni kivuruga, nitatoka ndani ya kanisa.
There's this one here. Ah, this one is a troublemaker.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord.
Nisiwachose sana.
We don't waste your time.
Unajua tumezoea yale mahubiri ya kubembelezwa bembelezwa.
We are used to the sermons where we are ensuring that your hearts, you're going to receive that.
Utapokea. Kwangu mimi utapokea.
For me, you can't receive it.
Kwangu mimi nakubali wewe uokoke.
For me, it is for you to be saved.
Ukiokoka unayapokea yote.
When you change, you have received all of it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwenda kutumalizia,
I'm still finishing.
nitaomba kanisa tusimame
I request the church to stand,
ili tuweze kwenda mbele za Bwana.
that you can go before God.
Na wale ambao walioanguka,
And those ones that are backslidden,
wale ambao walianza vizuri na Kristo,
those ones that went with Christ.
lakini walipokuwa katika safari wengine wakaanguka.
But when they were in this journey, they failed.
Na kuna wengine ambao hawajaokoka kikamilifu, hawajaokoka kikamilifu.
And there are those, they are not fully saved.
Yeye anajua tu kuokoka ni kuja kanisani, kufanya huduma, kuitwa mzee wa kanisa, kuitwa semashi, kuitwa mchungaji, kuitwa kiongozi yoyote, lakini wokovu hauko hivyo.
They know to come to church is being saved and to serve God, to be called a church elder, to be called a marshal, to be called a pastor, to be called a leader. But salvation is not that.
Napenda leo uchunguze maisha yako, ujiulize,
I'm telling you from today that take your time with yourself.
ufikirie kwanza, je, mimi hivi Kristo akija sahihi atanikutana nimeokoka?
Think today, if Christ comes, will he find me saved?
Na kama umejiona hujaokoka, sina kuja kukuambia ukemee.
If you see yourself not saved, I have no time to tell you to come.
Ni wewe mwenyewe kuchukua nafasi ya kwanza kujiombea, umwambie Bwana, niko hapa, nimekukosea, nilikupokea alafu tena nikakuacha, nikaenenda katika njia zangu, lakini kwa sababu leo napenda nikupatie tena maisha yangu,
It's for you to take your time. Tell God, I'm here. I've gone wrong. I received you, but I backslidden. I went to the world. But today, I'm going to give my life back to you.
napenda unitumikishe kufuatana na kusudi lako,
I want you to use me as you want.
unitumikishe kufuatana na mapenzi yako.
I want you to use me as you want.
Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa najua kuimba, napenda wakuja unisaidie jamani. Umefanya jambo ambalo wanadamu hawezi kufanya. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu,
Na kitu kingine haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi na kitu.
Imba wewe, wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Wewe haufananishwi na kitu,
haufananishwi
haufananishwi
na kitu.
Pray for yourself and where you're falling before God, that He may reconcile you back, that He can bring you back to Him.
Mahali ambapo umeanguka, mwambie Bwana nisimamishe. Nataka tena nikurudilie katika msalaba wako.
In your own heart,
Kuna mahali ambapo nimeanguka mimi ambaye niliyekupokea kwa sababu ya tamaa za mwili, nikatoka katika uwepo wako, nikatoka katika mapenzi yako.
there's somewhere you have gone wrong. I who has received you, because of the worldly desires, because of the flesh, you went away from His flesh, from His presence.
Bwana, ninaomba unisamehe, nishushie Roho wako Mtakatifu uweze kunionyesha utukufu wako, niishi katika mapenzi yako.
God may forgive me. Give me back your Holy Spirit. Give me back to go back to your presence, Lord. That I can live in your according to your will.
Umesema katika neno lako, mtu akinipenda atayashika maneno yangu.
That I can live according to your presence. If you love the Lord, you're going to give heed of His word.
Bwana, tumekukosa, tumefanya yasiyostahili. Tunaomba Mwenyezi Mungu turehemu, tunaomba Bwana utuonekanie. Kanisa hili liko mbele zako Bwana.
Asante Yesu Masia, mfalme wa amani,
Hatuwezi kupigana vita vya kiroho tusipookoka katika njia ya ukamilifu.
wewe muweza wa kila jambo, wewe ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Hatuwezi kushinda ibilisi Jehova tusiposimama na wewe Mtakatifu. Hatuwezi Bwana kuona unakuja na kama Bwana tuko watakatifu mbele zako. Hata nyakati za mwisho Bwana hatutaweza kusimama imara endapo Bwana tuko tayari wakati huu.
Uinuliwe, utukuzwe, kwa kuwa wewe ndiye Mungu. Libarikiwe jina lako Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Sema na watu wako mtumishi, sema na watu wako Jehova. Tusamehe Bwana, tuokoke katika njia inayokufurahisha, tuokoke kikamilifu Bwana, tufurahie utukufu wako Mwenyezi Mungu, uone kile ambacho umekiweka ndani yetu kimeonekana machoni pako Bwana.
Samehe kanisa lako, safishe kanisa lako, safisha hekalu lako, safisha madhabahu yako, safisha maisha ya kanisa lako, ili liwe kanisa kamili mbele zako.
Asante Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Bwana, neno hili nimelikabidhi mikononi mwako. Kila ambacho umekwenda kunipa Bwana, nimekwenda kukitimiza.
Asante.
Neno ambalo hili Mwenyezi Mungu alikukuwa la kwangu, nimeyanena yote Bwana, ni kwa sababu ya mapenzi yako yaweze kutimia. Sijazungumza kuhusiana na maisha yako, bali nimezungumza kuhusiana na maisha yako Bwana. Basi Mwenyezi Mungu, ongea na kila mmoja wetu katika siku ya leo Bwana. Kuna wale ambao Mwenyezi Mungu walipookoka walikutana njia imejaa vishawishi na jaribu, wakaamua kurudi nyuma Bwana. Na kuna wale wengine Bwana wanatamani kuokoka kukupatia maisha, lakini kwa sababu shetani yuko kazini, shetani anawashikilia Bwana, shetani bado anawadanganya, wanaona kuokoka Mwenyezi Mungu sio kitu cha kawaida. Basi Mwenyezi Mungu, mkono wako Bwana uwe pamoja nao, macho yako yawatazame waingiapo na watokapo. Neema yako Bwana iwe juu ya maisha yao, nena na mioyo yao, nena na miili yao. Neema yako Bwana, nina imani neno hili Yesu Kristo halikukuja kwa bure, bali litakwenda kutenda katika mioyo yao, litakwenda kutenda katika maisha yao. Utukufu wako Mwenyezi Mungu uonekane katika watumishi wako wa kike na wa kiume Bwana. Nikiomba na nikiamini ni kupitia chini ya uwezo wako Yesu Kristo, amen. Wacha Mungu atubariki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri, Mungu akubariki sana.
God bless you so much, the preacher.
Wangapi wamebarikiwa na mahubiri?
How many of us have been blessed today?
Kama kuna yeyote ambaye ana uwezo wa kubariki mtumishi wa Mungu kwa chochote kwa dakika moja,
Anyone wants to bless the man of God who preached to us today?
dola 50 hapa.
$50 here.
Kuna mwingine?
Someone else?
Kuna baraka zako zingine pale. Na wewe pastor. Pastor na yako na surprise yako. Kuna mwingine?
Pastor got a surprise.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Ule ndio baba yake tajiri.
That is the father to him, Tajiri.
Haleluya.
Praise the Lord.
Karibu kwa mtangazaji na Mungu akubariki.
Welcome for the church announcements.
Bwana Yesu asifiwe. Nakuwa mfupi. Hapo sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jambo la kwanza, tunaenda kushukuru watu wote
First thing is we thank everyone
ambao mumejinyima muda
That you have allowed your time
na kukuja kushiriki ibada la Kristo.
to come and fellowship in this service.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Na jambo lingine,
Something else.
tunatoa pongezi za shukrani kwa kanisa nzima
Thank the whole church
kwa ibada ambayo ilipitika last week.
for a very powerful service we had last week.
Kwa kweli Mungu awabariki.
May God bless you.
Ningelikuwa na uwezo ningewapea zawadi nyote, lakini uwezo haupo.
Mungu akubariki. Also we have Pastor Gabriel.
Pia tutasaidiana sote katika kazi ya Bwana kwenye kamati wakiwa washauri.
We're going to serve together in the church committee as our advisory people.
Na upande wa wamama
Also in the women ministry,
tumepata Achi ama mama Achi, kwa vile sisi tumezoea heshima ya mama.
Mama Achi,
Aki atakuwa mshauri wa wamama.
she's going to be in the advisory people.
Tuna mama ambaye anaitwa Sara
Also Mama Sarah
ambaye atakuwa ni mshauri wa wamama.
is going to be advisory leader in the women.
Alafu tumepata mama ambaye anaitwa Mlasi wa Nyemia
Also you have Mlasi Onyemia.
ambaye atakuwa kiongozi ambaye atasaidia mama Mazambi.
She's going to assist Mama Zami.
Na pia tumepata Efrazia ambaye atakuwa mwandishi wa mama
Also we have Efrazia. She's going to be the secretary for the women.
akisaidiwa pia na Pesi.
She's going to be assisted with
Alafu mweka hazina ni yule yule tu
the treasurer still remains the same.
ambaye ni Mama Riziki.
That's Mama Riziki.
Upande wa vijana,
In the youth,
tulipokuwa kwenye kikao, baraza ama kamati iliweza kuona ya kwamba ndugu
when they were in the committee and they saw that Jengo
Jengo aende kwa vijana, aende kuwa msaidizi wa kiongozi kijana ama kiongozi wa vijana.
will be assisting the youth chair.
Na tulikuwa tunajua pia wana huduma ya vijana wako nayo
You also know we have our own
ikingali pale pale tu, lakini tumeona pia aje asaidie ama aje aunge mkono kwa vijana pia.
Okay. Okay, and we saw it's okay that he can come and assist the youth.
Basi kwa wale ambao nimetaja hapa, tungesogea mbele ili tuombe Mungu.
So let's stand, all the people that I mentioned, to come and we pray together.
Kama umesikia jina lako tumetaja hapa, ungesogea mbele
If you have your name, you come in front, we pray together.
tuombe pamoja. Na karama zake Roho utuzigawie Bwana, sisi tuwe nyumba yako, Roho yako Takatifu, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako tukinyenyekea kwa sababu umetuita kwa kazi yako. Sisi ni vyombo vyako, sisi ni watumishi wako, kazi ni yako Bwana. Baba, tuko mbele zako kwa muda huu ambapo tuko pamoja na wapendwa wakiwa mbele zako na mbele za kanisa. Tunakushukuru kwa sababu ulitutoa katika ule utumwa wa ulimwengu shetani na ukatuita katika shamba lako. Na kwa sababu tuko katika shamba lako, basi sisi kama watenda kazi, tazama wamesimama mbele zako. Mungu, tunawaweka mikononi mwako. Roho Mtakatifu, wewe ambaye ni kiongozi na mwalimu mkuu, enda Fundisha zaidi na zaidi na zaidi. Asante Bwana kwa sababu wamekubali wito huu wa sisi sote tuweze kuwa pamoja kwa ajili ya kukutumikia. Basi Mungu, tunakuomba utusaidie tunapokuwa katika kazi yako, tunapokuwa watenda kazi. Mungu, naamini ya kwamba katika kazi kuna changamoto, lakini anayetushindia ni wewe, kwa sababu kanisa ni lako, na wewe ambaye umesema ya kwamba hata milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Baba uliye juu ya mbingu zote, tunakushukuru kwa sababu wameweza kujitolea na tunaenda kuwaweka mikononi mwako. Uwe pamoja.